Sifiwe. Karibuni sana asubuhi ya leo. Nilipata kukumbuka kitu kilichotokea kwangu siku nyingine kitambo kidogo. Kwa napitia Luanda nikielekea nyumbani, kama nasukuma baiskeli, sijui ni toka penye duka. Alafu mzee akaja akasimama mbele yangu, tumbo yake ilikuwa kubwa sana. Ndipo jabu kumpitia, alinizoea nisipite. Nikaangalia tumbo yake, kafikiria, hapo ningempiga moja kwa moja. Ndivyo wazo lililonijia, nikajizoea, hapana, simpige. Sijui ningalimpiga ingekuwaje? Tumbo kubwa, alitaka tu, ingelikuwaje? Hisia zangu zilinisukuma nimpige tu kwa tumbo, atoke penye njia. Lakini nikajizoea. Mara nyingi nafikiri tunajiona tukisimama thabiti hatuwezi kufanyiwa kitu, lakini hisia zetu bado zinatuchezea ghafla, tusipotarajia. Tukifikiria tunasimama wima, hisia inatusukuma mahali, inatupeleka penye kitendo kingine kisichofaa. Pengine sababu vile tumeambiwa Korintho wa pili 4:7, lakini tuna hazina hii katika vyombo vya udongo, ili adhama kuu ya uwezo iwe ya Mungu wala si kutoka kwetu. Tuna hazina, sisi ni hazina mbele ya Mungu, lakini katika chombo cha udongo, chombo chenye udhaifu. Chombo kinachotengenezwa cha udongo kinavunjika kwa rahisi. Kitu gani kinafanya watu wavunjwe? Nataka niseme ni hisia zao. Tuseme tuna mjane amefiwa na mumewe, ameamua aendelea kuishi vile alivyo, lakini siku ingine anaona wanawake wenzake na wanaume zao. Sasa anashikwa na wivu kali kwa mwanamke fulani, kwani anaishi na mume yule na mimi niko tu peke yangu. Mpaka wivu ile inamsukuma sasa, anamnyang'anya huyo mama mume wake. Sasa hisia zake zinamsukuma kwa sharati. Kutoweza kuzoea hisia inamleta tabu kubwa, sababu huwezi kumchukua mume wa mtu pasipo tabu kuwa mingi. Mfano mwingine, tunalea watoto wanatukosea, mpaka tuwarekebishe, mpaka tuwaadhibu. Hapo ni tena ni mahali pa kutahadhari, sababu unajihisi huyo mtoto mpaka afunzwe, mpaka afunzwe kabisa, alafu unampa adhabu ambaye inazidi kulingana na siri yako, na baadaye unafikiria, kwani ni madhibu sana na kosa lake halikuwa kubwa, ni adhibu tu kidogo ingekuwa inafaa. Lakini hisia zetu zinatusukuma tufanye kitu kisichokuwa kizuri, kisichofaa. Pengine unahuzunika juu ya kifo fulani, sijui nani alikufa, ni mtoto wako, sijui ni dadako, sijui ni mamako. Huzuni unashika moyo wako, na huzuni inapokushika moyoni mwako, unaanza kufikiria watu kwa mazingira na mtu fulani ambaye hakuwa anampenda mamako. Sasa kwa kutowezi kujizoea, unamwambia mwenzako, ni kama yule alisababisha kifo cha mama, ni kama yule alisababisha. Na ukisha taja haya maneno kwa ajili unahisia huzuni kali. Ukisha taja haya maneno sasa umeanza kitu kingine, muuaji amepatikana. Na maneno najua mwambie mtu mmoja, usimwambie mwingine.
Niliambiwa nisikwambie, lakini maneno yanasambaa. Unajisikia vibaya moyoni mwake. Alafu mwingine anapata tabu. Unafurahi. Unafurahia tabu mtu mwingine. Kwa nini? Sababu sasa inakufanya ujisikie vizuri kidogo, kwa ajili ulikuwa unaona wewe ndiye umelaaniwa kushinda wengi. Sasa hata mtu mwingine sijui anagonjeka, nyumba yake inachomeka, sijui inaanguka, anapata ajali. Hey, moyo wako unafurahia. Na sio kitu kizuri. Siku moja nikamtembelea mtu fulani, na karibu yake lilikuwa kanisa. Na aliniambia, unajua udongo ambao amejenga ule kanisa haukuwa anafaa wajenge hapo. Nikashangaa maneno hayo. Nikashangaa tena, nikapata uamsho fulani. Kumbe jambo linaendelea hapa. Kumbe mimi nilifikiria wanajenga tu kanisa kwa njia nzuri, kumbe jambo liko. Nikaenda kwa mchungaji, na kumbe mkewe alikuwepo, na nikamwambia kumbe mnajenga kanisa pasipofaa. Mkewe akaniangalia na mshtuko kali. Kumbe neno ambalo lilikuwa pale lilifaa libaki pale, lisipelekwe tena hapa. Lakini kwa ajili hisia zangu zimeamushwa, nitaka nipeleke neno hilo ili nionje utamu wa mjadala huo. Sasa nikamkwaza sana mkewe huyu pasta. Umaskini au hali ya kujihisi tuna umaskini inatuaibisha mpaka tunasukuma tunaiba kitu. Tukishaiba tunajulikana kama waizi. Au unapewa majukumu fulani mahali fulani, watu wanakuja kwako kutafuta msaada. Ni jambo ambalo nadhani nitokea penye hospitali mbali mbali, na pasipo msaada wako huyo hatawezi kufanikiwa. Sasa nakutegemea, sijui sahihi yako, karatasi chako, sio unamwambia saidie kidogo, alafu nitakupa msaada wako. Au pengine yule ambaye anajihisi anakuwa kila mara chini ya watu, sasa anaanza kuwadharau watu ambao wanamzingira, na pasipo hata kupanga anawagombanisha. Kugombanisha watu ni kitu kingine ambacho tunaweza fanya. Sasa hisia zetu tunapofikiria tunasimama wima, inatupeleka penye maneno yasiyofaa. Jambo ambalo nasikia natokea Facebook mara kwa mara. Mimi sifanyi sana kwa Facebook, ninaweka kitu mara moja kwa mwezi, lakini wengine wanaohusika Facebook kila siku mambo hutokee. Hata wachungaji mara wanajaribu kusuluhisha jambo ambalo linatokea kwa Facebook. Siku moja tena nilikuwa Luanda kwa hoteli, nikawa na kunywa chai na runinga ilikuwa inaonyesha kitu fulani, watu hawakujali sana. Halafu runinga ilianza kumwonyesha mhubiri, watu wakaanza kusanywa penye runinga hiyo, na mhubiri huyu alikuwa anasaidia kufukuza mapepo. Nikagundua kumbe watu wana kitu fulani ndani yao ambao hawafurahiwe nayo, wanataka ifukuzwe. Ni nini hicho? Ni nini hicho kitu? Sijui tena amesha tembelea makanisa mengine tembelea kanisa African Israel Nineveh, na ninagundua sehemu za maombi yao ni kufukuza hisia mbaya. Sasa nikagundua kumbe kile ambacho tunahitaji kufukuza ni hisia zetu zinazotupoteza. Hisia zetu kama za wivu, kama za kugombanisha watu, ambacho kinatufurahisha, ambayo haisaidie. Watu wanataka hisia hizi zitengenezwe, zitolewe. Sasa hata rafiki, ukiwa na rafiki yako, rafiki inatakikana itengenezwe pasipo hisia kuingia sana, lakini tena rafiki kati ya watu inatengenezwa juu ya hisia. Sasa ni mambo mawili magumu. Hisia zinatupeleka penye kujuta. Hata Judas wakati ile alikutana na Yesu, sasa Yesu akawa anakuja, ilikuwa kazi yake kumtambulisha ili wenzake wajui wamshike nani. Sasa Akamkumbatia Yesu, akambusu, akisha, sasa nimekupata Yesu. Nafikiri Judas wakati ule alifurahi sana, amefanikiwa kwa lengo lake, amemshtaki Yesu. Mara tunapofanya kitu tunafurahia, na bado tuna majuto kali. Sasa tunafanya kwa kucheka na kujuta kinakuja baadaye. Na nani kila mmoja wetu tuna kile tunachojuta. Tunajuta nini? Tunajuta jambo, dhambi fulani. Tunajuta unyonge fulani, pengine ulipokuwa shuleni hukujikaza kwa masomo. Sasa badala ya kupata hiyo kazi ambayo itakusaidia, umepata kazi nyingine ambayo ni duni. Tunasumbuliwa maishani mwetu, hata tukifikiria tunasimama wima, lakini si vile. Kwa njia nyingi kusimama kwetu ni dhaifu, na kile kinachoonyesha udhaifu wetu ni hisia zetu zinavyotusukuma kufanya kile kisichofaa, na kinafanywa rahisi sana wakati ambapo hatutarajie. Hisia zetu zinatusukuma mahali na majuto inakuja baadaye. Mathayo 12:38 alafu 43 mpaka 45. 38 imeandikwa hivyo: hapo baadhi ya waandishi na Mafarisayo wakamjibu wakasema, Mwalimu, tunataka kuona ishara kwako. Nataka uone ishara kwa Yesu. Lakini sasa navuka kidogo mpaka 43. Yesu anaongea hivi: pepo chafu amtokapo mtu hupitia mahali pasipo maji, akitafuta mahali pa kupumzika asipate. Pepo chafu ametoka penye mtu, ni mtu kama amefanyikiwa, anajisikia sasa anasimama wima sababu pepo hayuko kumsumbua. Halafu usema, huyu pepo usema, nitarudi nyumbani kwangu nilikotoka. Hata akija aione tupu, imefagiwa na kupambwa. Tunaweza kuandaa maisha yetu yawe safi. Na wengine wetu tumeshaamua wakati fulani fulani tutaishi maisha safi tangu leo. Sasa nyumba imefagiwa, lakini kumbe pepo anarudi anaona nyumba imefanywa maridadi, imefagiliwa. Anafanyaje? Mara huenda akachukua pamoja naye pepo wengine saba walio waovu kuliko yeye mwenyewe, na huingia na kukaa humo, na mtu yule hali yake ya mwisho huwa mbaya kuliko ya kwanza. Ndivyo itakavyokuwa kwa kizazi hiki kilicho kibaya. Sasa hali hiyo ya kusafisha maisha yetu, pengine ile dhambi ambayo inaonekana wazi tumetoa tu, tuko safi, lakini bado mapepo yanaweza rudi, na Biblia inatuambia mara saba kushinda vile walivyokuwa, kupitia mlango wa hisia zetu. Inafaa tufanyaje? Sio kusafisha tu maisha yetu, inafaa tufanyaje? Nafikiri siku nyingine pia nilitaja mfano huo. Ukiwa unatakikana safari fulani na umekuwa unaishi peke yako kwa nyumba, sasa nyumba hutakuwa hapo. Kuna njia mbili ili kuhakikisha mwizi asichukue vitu vyako. Moja ni kuweka kifuli kubwa mlangoni, sivyo? Ukitoka safari hutalala hapo, unaweka kifuli kubwa mwizi asiingie kwa rahisi. Lakini pita njia anapoona nyumba, anaona kifuli kubwa kimewekwa na aha, kumbe hakuna mtu hapa. Ndivyo analenga kukuibia vitu vyako. Njia bora ni gani ili nyumba yako iwe salama unapoenda safarini? Sasa wengi wanajua njia vile ilivyo na wanamwomba mtu alale ndani ya nyumba yao, nyumba ikibaki bure. Na mwizi sasa akijua mtu yuko ndani anatahadhari kabla hajaingia humo. Sasa kila ambacho na Yesu hataji moja kwa moja hapa, ambacho lakini analenga kulingana na mambo hayo, sio kusafisha maisha yetu na kuona sasa mimi niko tu vyema, sitaingiza ndani ya dhambi tena, sababu hisia zitatushinda, mpaka awepo yule ambaye anachukua nafasi za hisia hizi ambazo zinatuangusha, mpaka nguvu nyingine iwepo ya Mungu, mpaka upendo, mpaka neema, ambayo inapatikana kwa Bwana Yesu utawale maisha yetu. Ndivyo tutaweza kuzuia hisia ambazo zinatupeleka penye majaribu. Majaribu ambayo yanatughafilisha, ambayo tukianguka penye majaribu, kama mimi ningempiga huyu mtu tumbo, pengine ningepelekwa polisi, pengine ningepigwa, lakini ilikuwa karibu sana mkono wangu, boom! Kwa nini niweke tumbo njiani pangu? Rahisi sana kughafilika, kujiweka ndani ya dhambi kwa ajili ya hisia zetu, tusipompa Yesu nafasi kubwa ndani ya mioyo yetu. Tusimame tuombe tafadhali kwa yale ambayo tumesikia, ili Mungu atupe ushindi juu ya hisia ambayo inataka kutupeleka penye njia isiyofaa. Bwana asifiwe. Karibuni sana siku ya leo. Nilipata kukumbuka kitu kilichotokea kwangu siku nyingine kitambo kidogo. Kwa napitia Luanda nikielekea nyumbani, kawa nasukuma baiskeli, sijui ni toka penye duka. Alafu mzee akaja akasimama mbele yangu, tumbo yake ilikuwa kubwa sana. Ndipo jaribu kumpitia, alinizoea nisipite. Nikaangalia tumbo yake, kafikiria, hapo ningempiga moja kwa moja. Ndivyo wazo lililonijia, nikajizoea, hapana, simpige. Sijui ningalimpiga ingekuwaje? Tumbo kubwa, alitaka tu, ingelikuwaje? Hisia zangu zilinisukuma nimpige tu kwa tumbo atoke penye njia, lakini nikajizoea. Mara nyingi nafikiri tunajiona tukisimama thabiti hatuwezi kufanyiwa kitu, lakini hisia zetu bado zinatuchezea ghafla, tusipotarajia. Tukifikiria tunasimama wima, hisia inatusukuma mahali, inatupeleka penye kitendo kingine kisichofaa. Pengine sababu vile tumeambiwa Korintho wa pili 4:7, lakini tuna hazina hii katika vyombo vya udongo, ili adhama kuu ya uwezo iwe ya Mungu wala si kutoka kwetu. Tuna hazina, sisi ni hazina mbele ya Mungu, lakini katika chombo cha udongo, chombo chenye udhaifu. Chombo kinachotengenezwa cha udongo kinavunjika kwa rahisi. Kitu gani kinafanya watu wavunjwe? Nataka niseme ni hisia zao. Tuseme tuna mjane amefiwa na mumewe, ameamua aendelea kuishi vile alivyo, lakini siku ingine anaona wanawake wenzake na wanaume zao. Sasa anashikwa na wivu kali kwa mwanamke fulani, kwani anaishi na mume yule na mimi niko tu peke yangu. Mpaka wivu ile inamsukuma sasa, anamnyang'anya huyo mama mume wake. Sasa hisia zake zinamsukuma kwa sharati. Kutoweza kuzoea hisia inamleta tabu kubwa, sababu huwezi kumchukua mume wa mtu pasipo tabu kuwa mingi. Mfano mwingine, tunalea watoto wanatukosea, mpaka tuwarekebishe, mpaka tuwaadhibu. Hapo ni tena ni mahali pa